Safari tumeona kikosi kilifanya mazoezi kwanza kabla ya kuanza safari. Tuambie mikakati sasa kuelekea katika mchezo huo, ikiwa tayari mmefanya mazoezi pengine kuweka mwili sawa.
Ya asubuhi tumefanya mazoezi ya recovery pale Morogoro na baadaye mchana ndo ikawa safari ya kuja huku. Manake ni kwamba siku ya leo Alhamis tayari program ya mazoezi imeshafanyika na imeshakamilika. Kwa sasa vijana wanapumzika. Kesho insha Allah tutaamkia tena mazoezini na baada hapo itakuwa ni tayari kuwakabili Wagosi.
Mipango ikoje semaji? Na tukiwatizama Coastal Union tunaona wako katika zile nafasi nao za nne za juu pale, kwa maana wako nafasi ya nne. Bila shaka watakuwa wamejipanga sawa sawa kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo huo.
Ya ni moja kati ya mechi ngumu sana tunakwenda kucheza. Tunafahamu ubora wa Coast kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa na timu bora sana, timu imara sana. Mwanzoni mwa ligi walianza kwa kusuasua, lakini hivi sasa wameshajipata, wanafanya vizuri. Tumewaangalia mechi zao kadhaa ambazo wanacheza mpira mzuri, mpira mkubwa na wanapata matokeo ya kuwafurahisha. Hii tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Coastal Union, lakini bahati mbaya sana ni kwamba mnyama tayari ameshajeruhiwa na hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuona tunapoteza mchezo wa pili mtawali ama kupata sare. Hii maana yake ni kwamba tutaingia kwa nguvu kubwa, tutaingia na tahadhari kubwa, tutaingia na heshima kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuna alama tatu mbele ya Coastal. Tunafahamu ni mchezo mgumu, ni nyumbani kwa Coast, lakini yote kwa yote sisi Simba Sports Club tumejidhatiti, tumejiandaa kufanya vizuri na kuondoka na alama tatu.
Bila shaka baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, wachezaji na benchi la ufundi hamkuwa sawa sawa, na pamoja kwa viongozi na ninyi. Sasa hivi hali ya kikosi ikoje, morali kwa upande wa wachezaji?
Yaani hatuko sawasawa kwa maana
Lazima poteza alama tatu.
Mshadondosha alama tatu.
yani tulichanganyikiwa au
Kila mtu anawaza yani alama tatu kudondosha itakuwaje?
Kila mmoja imekuwaje tumepoteza mchezo huu?
ya ukifungwa, ukipata matokeo mabaya lazima upate muda wa kujitafakari, lazima upate muda wa kujitathmini. Na sisi baada ya kupoteza dhidi ya Tanzania Prison tukapata muda wa kujitafakari na kugundua wapi makosa yamefanyika, na immediately, kwa sababu tupo katikati ya mapambano, hakuna muda mwingi wa kuanza kujilalamisha lalamisha. Muda uliopo ni kufanya tathmini ya haraka na kunyanyuka kwa haraka na kuendelea na mapambano. Ndicho kitu ambacho tumekifanya. Baada ya kufungwa pale pale tukakaa tukaangalia wapi tumekosea, tukabaini makosa 1, 2, 3. Hapo hapo tukaamka na kuanza mipango dhidi ya Coastal Union. Kwa mpaka tunakuja hapa Tanga, tunakanyaga ardhi ya Tanga, tayari tumeshafanyia kazi mapungufu yote yanayotokea katika mchezo na mengine benchi la ufundi wanaendelea kuwafanyia kazi. Kufika Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 tutakuwa tumeshakamilika idara zote na tuko tayari kwenda kupambana na Coastal Union.
Semaji, kiini
Semaji, vipi hali ya beki la AFCON? Kwa sababu mchezo uliokwisha hakumaliza kucheza.
Inonga Baka ameumia na Tanga huku hatujaja naye. Hii maana yake ni kwamba anakwenda sasa kufanyiwa vipimo zaidi ili ibainike nini kimemletea shida, na baada hapo aanze kupatiwa matibabu. Inonga anaondoka kutokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Semaje?
Semaji, kwenye mchezo ule kiini ilikuwa ni makosa yenu wenyewe, na Benchikha alikuwepo katika benchi la ufundi. Hivi sasa mnakuja hapa, amekwenda nyumbani kwa ajili ya kozi ile maalum. Unawatoa hofu wana Simba kwamba alichokiona Benchikha amekiacha katika benchi la ufundi ambalo linamsaidia kwa hivi sasa na mtakifanyia kazi ili kupata matokeo.
Baada ya mchezo, Mwalimu Benchikha na wachezaji akaainisha makosa yote ambayo yamefanyika katika mchezo, akawaambia wapi ambapo kulikuwa na mapungufu katika mchezo ule, na akakaa na benchi lake la ufundi akawaambia wapi kulikuwa kuna shida katika mchezo ule, na baada hapo akatengeneza plan ya kwamba mchezo unaokuja tunapaswa kufanya kitu gani. Kwa hiyo kuondoka kwa Mwalimu Benchikha kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya refresher course haitokuwa na athari yoyote kwa Simba katika mchezo wetu wa tarehe 9 tarehe 12 dhidi ya Singida Fountain Gate, kwa sababu aliyowaacha huku nyuma wana uwezo mkubwa wa kuisimamia timu na kufanya vizuri.
Tunaye Bwana Farid ambaye ni mtaalam mkubwa mno wa mpira wa miguu. Unaona mafanikio ya Benchikha, nyuma yake huwa yuko Farid. Kwa hiyo hakuna mashaka hata kidogo. Farid anaweza, si unamfahamu Farid? Mtu mzima fulani hivi. Sasa ile ndiyo akili ya Mwalimu Benchikha. Kwa hiyo kuondoka kwa Mwalimu Benchikha hakuna mashaka Farid atafanya kazi yake ipasavyo hapa. Lakini tunaye Veron Suleiman Matola ambaye anaifahamu vizuri ligi, anaifahamu vizuri Simba Sports. Kwa hiyo ni watoe mashaka wana Simba, hakuto kuwa na pengo la Benchikha kwa sababu ameshafundisha timu kwa muda mrefu, takriban miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo hata wachezaji wanafahamu falsafa za mwalimu, wanafahamu mwalimu anataka nini, wanafahamu mwalimu anapenda kitu gani, mwalimu anataka soka la aina gani. Kwa hiyo ndani ya miezi yote hiyo minne ambayo amewafundisha wachezaji, hawawezi kusahau kwa muda wa siku mbili, siku tatu. Maana yake ni nini? Wanaingia uwanjani wakiwa na maelekezo ya mwalimu Benchikha, lakini wanaingia uwanjani wakiwa wana muongozo wa Farid pamoja na Selemani Matola.
Kwa hiyo semaji, unakiri kwamba hakuna ugumu wowote wa kucheza bila kocha mkuu?
Hakuna ugumu wowote. Yes, kwa sababu wachezaji wameshakwiva. Nakumbuka hii ni Simba Sports Club. Yaani unataka kuniambia Ngoma ndani ya siku mbili hizi atakuwa ameshasahau maelekezo yote ya Benchikha? Jamani, kweli unataka kuniambia Muzamir Yasin amesahau kila kitu kuhusiana na Benchikha? Mwamba Chama, yani atakuwa ameshasahau kila mfano kama Chama anaweza akacheza bila hata kufundishwa. Yeah. Yes.
Inakuwaje hiyo? Mwanafunzi anafaulu vipi semaji bila mwalimu?
Chama ameumbwa kucheza mpira, sijui mmenielewa. Yaani miongoni mwa kazi ambazo alipewa Chama, ukiachilia mbali kuishi, lakini kazi yake nyingine ni kucheza mpira, sijui umenielewa eh? Sasa mtu kama Chama eti unakuwa na mashaka kwamba atashindwa kuperform kwa sababu mwalimu mkuu hayupo, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ni watoe shaka wana Simba wa Tanga, ni watoe shaka wana Simba kwa ujumla. Simba itaperform kwa ubora ule ule hata kama mwalimu Benchikha hatakuwepo, kwa sababu tayari wachezaji wanaelewa safa za mwalimu, wanaelewa maelekezo ya mwalimu, wanaelewa mahitaji ya mwalimu, na tayari tuna wachezaji machua ambao wana uwezo wa kufanya chochote katika wakati wowote. Kwa hiyo mechi ya tarehe 9, yani kutakuwa hakuna tatizo lolote wala pengo lolote. Yani Benchikha atakuwa yuko nyumbani kwao Algeria kimwili, lakini kifalsafa atakuwa pale uwanjani.
Mashabiki walionekana kuumizwa na ile hali na wakasema kwamba kuna vitu tunavitaka vibadilike. Ni ulizisikia zile kauli, na kama ulizisikia semaji, bila shaka umezungumza na wachezaji, labda kuna salamu zozote ambazo wachezaji wamekupatia wape mashabiki?
Uniambie labda vitu gani wametaka vibadilike.
Forward walilalamikia sana, golikipa walilalamika sana.
Wengine wakisema Simba trip shamba trip gereja, leo tuna furaha, kesho tuna furaha. Yaani wanataka furaha ya mwendelezo kiufupi.
Furaha ya kudumu.
Yes.
Furaha ya kudumu kwenye mpira wa miguu.
Kwenye Simba yao.
Kwenye Simba yao. Kwanza shabiki anaipenda timu ya mpira kwa sababu anataka furaha. Kwa hiyo kupata furaha ni katika haki zake za msingi kwenye mpira wa miguu. Na sisi tunawahakikishia kwamba tunafanya kila linalowezekana ili kuwapa furaha. Lakini wakati mwingine inakuja kinyume chake, kwa maana ya vice versa. Inatokea timu, mbona unatingisha tingisha taa? Nitaonekana upande mweusi, upande
Wakati semaji anang'aa.
Utaumiza watu wengi.
weka taa nionekane sawa sawa.
Na unatafuta mwenyeji pia hapa au naye tayari?
Tuzungumze mambo ya boli kwanza.
Mambo yako hayo eh.
Naam.
Bado furaha.
Sijamalizia. Mwandishi
Watu wanataka furaha, haki zao.
mashabiki wanataka furaha na sisi ndio wenye jukumu la kuwapa furaha, kwa maana ya kuandaa mazingira yote chanya ili wapate furaha. Lakini inatokea katika mechi moja moja mambo yanakuwa tofauti. Tumecheza takriban michezo 6 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Azam, dhidi ya nani Geita Gold, mechi zote hizo tumepata ushindi. Dhidi ya Tabora zote tumepata ushindi. Kwa bahati mbaya tukaja kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Kupoteza dhidi ya Tanzania Prison wa Makonde nasema tusihamanike.
Ukimaanisha
Yaani kusitutoe maana.
Msitoke mchezoni.
Ehe. Kufungwa kwenye mpira wa miguu, of course hatukatai kwamba kuna uma na kila mtu anaumia kwa hayo matokeo mabaya, lakini tusihamanike, tusianze kwa sababu ukisema mshambuliaji hafai sasa hivi unatoa wapi mshambuliaji mwingine? Hakuna dirisha la usajili. Ni kwamba waliokuwepo tuwaunge mkono, tuwasupport tunavyoweza, afanye kazi yake, kwa sababu hawa wachezaji wanahitaji nguvu yetu sisi mashabiki. Mbona wanacheka sana?
Ile imetrend sana, ndio maana nacheka.
Semaji
Alafu
Umepiga tena hiyo.
haikutoe mchezoni kwa
kuna nantingisha. Kwa hiyo jambo la umuhimu kwenye kipindi kama hiki cha kupoteza mechi moja, na huwezi kukiita kipindi kigumu, ni mechi moja tu umepoteza, unaangalia mechi inayokuja unafanyaje vizuri. Kwenye nyakati kama hizi ambapo timu inapoteza, mashabiki ndio mnapaswa kusimama zaidi na timu kuliko kunyosheana vidole, kwa sababu kutafuta mchawi hakujawahi kuwa na suluhu. Tunasimama na timu yetu, tunaangalia wapi tumekosea, tunaganga yajayo. Madhaifu yote ambayo yanaonekana kwenye mchezo, mtu ya kwanza kuyaona ni mwalimu. Kama sisi tumeona tuna shida kwenye eneo la ushambuliaji, yani kwa jicho la kishabiki tumeona kuna shida kwenye eneo la ushambuliaji, basi mwalimu ameona mara mia kwamba kuna shida katika eneo hilo. Kama tumeona kuna shida kwenye eneo la goalkeeping sisi mashabiki, basi mwalimu ameona mara 1000 kuna shida katika eneo hilo. Baada ya mwalimu kuona ni nini, mwalimu baada ya kuona anakwenda kufanyia kazi yale mapungufu, na tunategemea nini? Kuona mabadiliko chanya katika mchezo unaokuja. Kwa mimi niwaambie ndugu zangu wana Simba, jana